Habari yako bwana Omary Teggo?
Salama vipi?
Safi. Hii ni MMAKA TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Sawa Mensa, karibu.
Asante. Sauti yako imepoa, sijui ni kutokana na matokeo haya ambayo leo mmetoka kuyapata kwa timu yako ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United.
Kwa hakika ni matokeo ambayo sio mazuri kwa timu yetu. Mechi ya pili mfululizo tunapoteza katika uwanja wa nyumbani, lakini ndo yote kwa yote ndo mpira. Tunasema kwamba hongera sana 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 kwa Tabora kwa sababu wametumia udhaifu wetu tuliokuwa nao, wametuadhibu. Basi kilichobaki kujipanga kwa mechi zijazo, kwa sababu ligi bado ndefu sana. Yes.
Lakini ni mara ya pili sasa mfululizo mnapoteza, kwa sababu mmetoka kupoteza pale Chamazi kwa wenyeji wa hapo Azam, na leo hii kwa timu ya Tabora United. Hii inaleta picha gani kwenu?
Inaonyesha kwamba ligi si lele mama. Ligi ni ngumu, na tunasema tumefungwa kwa haki, wala hakukuwa na kitu chochote kile, hakuna hujuma yoyote iliyofanyika. Tumefungwa kwa mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tumeona jinsi tulivyokuwa tunashambulia muda mrefu, tumemiliki mpira kama mpaka first half tulikuwa kwenye asilimia 76 kwa 24, yani tulikuwa tunamiliki sana mpira, lakini wao walikuwa wanacheza vizuri kwenye counter attack, walikuwa wamecheza kwa kutuheshimu, na ndio matokeo jinsi yalivyokuwa yametokea. Yes.
Kwa upande wako wewe halikupi imani nyingine zozote nje ya mchezo kwamba labda kuna hujuma labda kutoka kwenye timu nyingine yoyote inayowania ubingwa ambao labda imesaidiana na Tabora United kuwachagiza nyinyi?
Hakuna kitu kama hicho bwana, hakuna kitu kama hicho. Yanga timu kubwa, hata ikiwaje, hakuna hujuma za namna hiyo. Tumefungwa tu kwa mpira tu, ni mpira tu, hakuna hujuma nyingine yoyote iliyofanyika, labda kama kuna watu ambao tunaofukuzana nao, labda kama kuna kitu wametufanya. Hamna bwana, mbona mechi zote tulikuwa tunashinda tu. Basi ndio matokeo ya mpira jinsi yalivyo, tunabidi tukubaliane, tujipange kwa mechi zijazo basi.
Kuelekea sasa mechi zijazo, timu yako ya Dar es Salaam Young Africans, kama utapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wako, wewe unaweza kuambia kitu gani?
Unajua sisi sote tulikuwa tunaangalia mpira. Mimi naona wachezaji hakuna kitu ambacho kilichokuwa kwa yaani wachezaji wamefanya kila kitu. Wamefanya kila kitu wachezaji, lakini haikuwa bahati. Unajua mpira nao wakati mwingine unakuwa ni mchezo wa bahati. Lakini ukiangalia kama ulikuwa umeangalia mpira wa leo, ungeangalia mpira wa Azamu, wachezaji wanajitoa kwa asilimia zote, lakini tu matokeo tu basi hayakuwa kwa upande wetu. Yaani iko hivyo tu, lakini hakuna cha kuweza kuambia. Lakini wachezaji unawaona kabisa wanacheza kwa moral, wachezaji hawakufurahiwa na matokeo, wachezaji wanajitoa, lakini ndo basi ndo mpira ndo unavyokuwa. Mpira una matokeo magumu sana. Kwa sisi ambao tumecheza tunauangalia mpira mpaka sasa hivi tunajua yani mpira una matokeo magumu, na ilikuwa lazima tufungwe kutokana na jinsi tulivyokuwa tumecheza leo. Jamaa walikuwa wako nyuma sana, walikuwa wanacheza kwa kutuheshimu. Yaani kitendo cha kukosa mabeki wetu wanne hakikuwa kitu kizuri. Mabeki wanne wa kikosi cha kwanza wamekosa, na jamaa nao walivyoingia wakatuheshimu, yani hawakuchukulia kwamba yani Yanga beki zao za kutegemewa hizi, mabeki wanne hawapo leo basi wakurupuke tu. Wamecheza kwa kutuheshimu, wamefanya counter attack, wametuhukumu kwa makosa ambayo yametokea madogo madogo, wametuhukumu, wamefanya kwa magoli.
Kwa timu zetu kubwa za Simba na Yanga, inapotokea kufanya vibaya kwa takribani mechi mbili mfululizo namna hii, huwa kunatokea na mmomonyoko, wakati mwingine hata wa mashabiki wanasusia kufika uwanjani. Vipi kwa upande wako?
Mimi unajua Yanga kwa muda mrefu sana tumefanya vizuri kama ukiangalia tangu yani hatujawahi kufungwa goli tatu katika mechi za ligi tangu mara ya mwisho miaka mitatu au minne iliyopita tulifungwaga na Kagera nadhani. Kwa hiyo hebu angalia hapo majini, tulikuwa watu wa namna gani? Tulikuwa tunafurahi kila siku, tulikuwa tunaona timu nzuri, lakini haya leo ni matokeo tu, wala huwezi kukaa tena watu mkaitisha mkaona labda kuna hujuma au labda mtu usiende uwanjani. Hakuna, tumefungwa, lakini tumeona timu yetu jinsi ilivyokuwa imecheza. Tumezidiwa mbinu tu na kimchezo tu ambazo wapinzani wetu lazima tuwape pongezi zao, wamejitahidi kufanyia makosa tuliyofanya kuwa magoli.
Vipi kuhusu hizi tetesi sasa kwamba labda rais wenu amechoka kugawa mpunga, Kwa waamuzi na timu ambazo mnakutana nazo ili kupewa favor, hizi zimekaaje nazo?
Hizo habari hizo hazipo. Kwani Yanga na maana miaka yote basi tunatoa mpunga kwa waamuzi, mechi za ndani za nje hizo mpaka tunafika fainali ya nani ya Confederation Cup, tumefika robo fainali. Hizo vitu hivyo havipo. Ina maana una hela kwenda kuwapa Mamelodi wewe, una hela kwenda kuwapa wale CR Belouizdad, hakuna kitu kama hicho tu. Basi tu ni maneno tu ya kutaka kuwavuruga tu watu tu, ya tushabiki tu, lakini kitu kama hicho kama hiko hakuna. Yanga kuna timu ya kumpa hela, au kama ndio zingekuwa hela zinatoka za sasa hivi Yanga angefungwa na nane sasa? Hakuna bwana vitu kama hivyo. Basi tu watu lazima watu wazungumze, inapotokea hiki utasikia hiki, utasikia hiki, utasikia hiki. Lakini ninachoshukuru watu wa Yanga ni watu ambao yani wana mechi imeisha pale, mashabiki wanawapigia makofi wachezaji kwamba wamejitoa, wamepambana, lakini haikuwa siku nzuri kwetu. Basi mechi hii imeisha, tuangalie mechi ijayo, lakini sio tena kuitisha vikao sijui marefa sijui nini kama wenzetu wa upande wa pili, mara tutamalizi mara vitu kama hivyo. Kwa Yanga nadhani wameshakomaa. Yanga ni watu wamepevuka, wanajua nini wanachokifanya, na ligi itakaporejea nadhani tutafanya vizuri tu, wala bado kabisa, bado kabisa mechi.
Swali la mwisho bwana Omary Teggo, ambalo labda linaweza kuwa la kizushi kidogo, lakini unaionaje Yanga yako kwamba sasa hivi bado Yanga hii utaifungaje au inafungika sasa?
Yani hizo zilikuwa ni nyimbo tu za kuweza kuhamasisha tu, lakini mpira uko hivyo. Mpira unasema una matokeo matatu. Yani sisi tulikuwa tunajua tu siku yoyote itatokea, tuta draw, tutafungwa. Watu wa mpira sisi tunajua. Hizo nyingine tu nyimbo tu za kuhamasisha tu zilikuwa zinaimbwa hivyo, lakini sio uhalisia wenyewe wa mpira wa miguu jinsi ulivyo. Yani mpira wa miguu uko hivyo. Juzi tu hapa sikafungwa na nikafungwa Man City. Juzi tu hapa. Sasa mpira uko hivyo. Yani hizo nyingine ni nyimbo tu za hamasa, na watu wanaweza kamua mtu au maneno ya kishabiki, mtu anaweza kaongea chochote anachojisikia, lakini kwamba tulikuwa tunajua kuna siku Yanga tutafungwa, kuna siku Yanga tutasuluhu, yani hivyo hivyo, yani iko hivyo yani.
Aha, kwa hiyo hii ni sana kusema kwamba Harmonize kwenye ile wimbo alijiimbia.
Yaani kwamba kuimba, yaani si ndo maneno ya kishabiki. Kwani Harmonize tunamchukulia nani? Harmonize kishabiki tu kama nilivyokuwa mimi, kama mshabiki mwingine yoyote ana uwezo wa kufanya chochote tu, kwa sababu shabiki haki zake mbili, kushangilia na kuzomea. Timu ikifanya vizuri ashangilie, timu nyingine ikifanya vibaya azomee. Kwa hiyo shabiki una room kubwa kuzungumza chochote, lakini kikubwa zaidi tukiingia kwenye pichi ndio kinachoongea. Kwa hiyo Harmonize na mashabiki mwingine yoyote wa Yanga, wa Simba, wa Azam na kadhalika, anaweza akazungumza kitu chochote kile, lakini mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo yani unaweza ukazungumza chochote unachojisikia, lakini ukija uwanjani wanakutana na watu ambao uko sawa, uko sawa na maamuzi na kitu chochote kinaweza kikatokea.